Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ama baad, tukikaa tukizingatia katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam namna gani kwamba sisi hadhi zetu nzuri, yani tumebahatika sana kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametupa fursa nyingi sana za kutakabaliwa dua zetu na amali zetu, bali hata na kupata malaika kutuombea dua. Ukizingatia zile sehemu ambazo malaika anakalifishwa na Allah akuombee dua wewe, taklifa hii kutoka kwake mwenyewe Maula subhanahu wa ta'ala, bila shaka dua hizi zinakwenda bila kupingwa, dua hizi za uhakika. Kwa hivyo kama mtu utachunguza nyakati zile ambazo au katika vitendo gani utakavyovifanya utapata fursa ya kuombewa na malaika, basi vitendo hivi mtu ajitahidi kuvitekeleza, kwa sababu malipo yake yana dhamana kamili, hayana wasiwasi ndani yake. Basi mtu ajitahidi katika kufanya amali hizo, afanye kwa ikhlas ya hali ya juu kabisa. Wakati gani? Tutizame nyakati mbalimbali au katika ibada gani. Ya mwanzo, unapokuwa wewe umesimama katika safu ya mwanzo katika sala, basi unapata fursa hiyo kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yenye kusema, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala safi alawwal. Amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha wa malaikatahu, hakika Allah mwenyewe subhanahu wa ta'ala, wa malaikatahu, na malaika wake wote, yusalluna ala safi alawwal, wanasalia na kuombea dua na bali kupata baraka zake na rehma zake. Naam, kwa Allah as-salatu salatullahi lilinsan ni maghfira, ni rehma. Kwa hivyo hilo moja. Kwa hivyo mtu anapojitahidi, anapokwenda akawahi safu ya mwanzo katika sala, ajue kwamba naye anapata nyongeza zaidi za thawabu, tena nyongeza zilizokuwa na uhakika. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala safi alawwal, katika jamaa. Kadhalika unapokaa msikitini, hii sehemu ya pili sasa, pahala ambapo unapata dua za malaika na maombezi ya malaika. Inda julusika fi lmasjid baada alintihai min as-salah, kukaa kwako msikitini baada ya kumaliza sala yako. Imekuja hadith katika Sahih Muslim an Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala, Abi Huraira radhiyallahu anhu amesema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, innal malaikata, hakika malaika, tusalli ala ahadikum, humsalia mmoja wenu yoyote kati yenu, maadama fi majlisihi, madam ameendelea kukaa katika kikao chake kile baada ya sala. Malaika huyu takulu, anasema, malaika hawa anasema, Allahumma ighfir lahu, Allahumma arhamhu, Allahumma ighfir lahu, Allahumma arhamhu, ewe Mola mghufirie, ewe Mola mrehemu. Shurti iwe nini? Ma lam yuhdith, ma lam yuhdith. Hapa wamesema maana kwamba ma lam yuhdith, muda wote malaika wanakuwa wanamwombea huyo mtu pindipo ikiwa hajafanya hadath. Hadath bimaana nini? Bimaana chochote cha kutengua udhu, ikiwa kama kujamba au kwa lolote lililotengua kutenga udhu. Wengine kama riwaya nyingine kuja ma lam yu'dhi, yuhdith au yu'dhi, Bimaana madam hajafanya kitendo chochote kilichokuwa kibaya cha kumharibia ule utulivu wake, ile ibada yake, akafanya jambo kama kumsema mtu, kama kugombana na mtu, kama kuchokozana. Watu wengine wanakaa msikitini wanaomba dua na huku wanachokozana, yaani kama kwamba ile dua ni routine tu anafanya, hajui kwamba yuko katika hadhratullah, katika hudhuri ya Allah, na hajui kwamba yuko katika msikiti, pahala nyumba ya Allah, na ujinga unamfanya afanye vitendo vya kumharibia ibada zake. Naam, hili jambo la pili. Sehemu nyingine pia ambayo mtu anapata dua za kuombewa na malaika anapomtembelea mgonjwa. An Ali ibn Abi Talib, kutoka kwa Ali ibn Abi Talib radhiallahu anhu, an nabii, naye ananukulu kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, qala, amesema ma min rajulin yaudu maridan, mtu yeyote yule anayemtembelea mgonjwa, na akasema mumsian, au yani maana akienda kumzuru wakati wa jioni au wakati wa usiku, illa kharaja ma'ahu, huwa hutoka pamoja naye, illa kharaja ma'ahu 70,000 au 70,000 malak, malaika 70,000, yastaghfiruna lahu, wakiwa wanamwombea kwa Allah maghfira mtu huyu, hata yusbih, mpaka asubuhi. Wa kana lahu kharifun fil janna, bali na yeye anakuwa na thawabu na ajri. Kharifu fil janna, nani bustani, ndani ya bustani hiyo mna matunda ya peponi. Ikisha akaendelea kusema katika hadithi hiyo, waman atahu musbihan, ya yule na yule ambaye anayekwenda kumtembelea mgonjwa asubuhi, yani akamzuru wakati wa asubuhi, kharaja maahu 70,000 malak, hutoka pamoja naye na kumshindikiza malaika 70,000, yastaghfiruna lahu, wakimwombea maghfira kwa Allah, hata yumsi, mpaka inaingia jioni, na hupata thawabu zile zile fadhila za bustani ya peponi. Na hii hadithi inaonyesha namna gani fadhila nyingi sana adhim kwa kumtembelea mgonjwa. Tunaendelea inshallah.